Mgogoro wa kisiasa ambao unaendelea kushuhudiwa nchini Sudan unazidi kuleta matokeo hasi kijamii, kisiasa na kiuchumi. Na siku ya hii leo, moja kati ya matukio makubwa ambayo yanazidi kuripotiwa na vyombo vya habari vya ndani ya taifa hilo na nje ya mipaka ya Sudan ni kuhusiana na shambulio la anga dhidi ya Khartoum, mji mkuu wa taifa hilo, ambalo limepelekea takribani watu 20 kupoteza maisha. Shambulio la jeshi la anga katika mji mkuu wa Sudan limeua takribani watu 20 wakiwemo watoto wawili, hatua ambayo inazidi kuhatarisha usalama wa wakazi wa nchi hiyo. Wengi walioathirika na shambulio hilo ni wakazi katika kitongoji cha Kalakla al-Qubba kusini magharibi mwa Khartoum, ambapo taarifa zinaeleza kwamba miili iliyopatikana ilikutwa kwenye vifusi huku wengine wakiwa wamejeruhiwa vikali. Milio ya risasi na roketi imeripotiwa katika maeneo kadhaa siku ya Jumapili. Hii inazidi kuweka hatarini maisha ya wakazi wa nchi hiyo huku baadhi yao kukimbia makazi yao. Jeshi la Sudan na wanajeshi wa msaada wa haraka yaani Rapid Support Force RSF wamekuwa wakipigana kudhibiti mji mkuu Khartoum tangu mwezi Aprili mwaka huu, hatua ambayo imepelekea mamia ya watu kupoteza maisha, maelfu kujeruhiwa na wengineo kuyakimbia makazi yao. Wizara ya Afya nchini Sudan imesema ya kwamba zaidi ya watu 1100 wamefariki dunia katika maeneo mbalimbali nchini humo, lakini idadi halisi huenda ikaongezeka kutokana na kuripotiwa kwa mashambulizi mapya. Si hivyo tu, wameeleza kwamba watu takribani milioni 2.2 wametoroka makazi yao ndani ya Sudan na zaidi ya watu 500,000 wametafuta hifadhi nchi jirani. Hii ni kulingana na Umoja wa Mataifa. Mzozo huo ulioanza baada ya mkuu wa jeshi Jenerali Abdul Fattah al-Burhan na mkuu wa RSF Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo kutofautiana kuhusu mustakabali wa nchi hiyo, kila mmoja akiwa na mitazamo yake juu ya kuendeleza taifa hilo. Mikakati kadhaa ya kusitisha mapigano imetangazwa. Lengo ni kuruhusu watu kutoroka mapigano na kwenda maeneo mbalimbali yenye usalama, lakini hili limetajwa kutozingatiwa. Hatua hii inazidi kuhatarisha maisha ya wakazi nchini Sudan, licha ya kwamba Jumuiya ya Umoja wa Mataifa imezidi kutoa wito mbalimbali wa kukomesha mapigano hayo ili kuendeleza hali ya kiusalama nchini humo. Mimi ni Abdul Shakuru Mrisho na hii ni Yuboxtv. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.